Siku leo mtangazaji kutokea Clouds Media kupitia Clouds TV Babuu wa Kitaa ameungana na wadau wa afya pamoja na madaktari na viongozi wa uongozi wa hospitali ya Ocean Road kuzindua kampeni ya saratani kitaa, ambayo hii inaleta zawadi mpya kupitia mchezo wa Afya Game. Na katika zawadi hizo mpya ni pamoja na bima ya afya ambazo zitatolewa na kampuni ya mitandao ya simu, lakini pia mitandao yote ya simu, lakini pia kutakuwa na zawadi nyingine mbalimbali. Sasa kwa utaratibu ambao walieleza kuhusiana na hii Afya Game, ambapo ukicheza kupitia hiyo mitandao ya simu unaweza kushinda bima ya afya pamoja na pesa za Kitanzania, na lengo ni kurahisisha upatikanaji wa bima kwa kila Mtanzania, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakipata changamoto za saratani. Sasa Babuu wa Kitaa kama balozi pamoja na wadau wengine walizindua kampeni hiyo katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Mimi nilimaliza matibabu yangu ya saratani hapa Ocean Road mwaka jana. Lakini mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanafikiria mtu akipata saratani basi mwisho wake ni kifo. Nilikuwa ni na fikra kama ya watu wale, lakini baada ya kupata mshauri kwa daktari wangu pale Dr. Ruta, Dr. Bingwa, kupata ile tiba shufaa, nikauelewa ugonjwa, nikaukubali, na ndipo nilipoanza kusema okay, sasa wacha nianze kwenda sawa na matibabu. Nikafanikiwa kuanza tiba, nilikuwa nafanya chemotherapy hapa hapa. Baada ya kuona kwamba okay, kuna changamoto kubwa sana ya uelewa wa vijana, especially vijana kama mimi ambavyo nilikuwa sielewi. Sasa ni jukumu langu kuanza kuonyesha namna gani tiba inavyofanyika. So nilimuomba pale mkurugenzi wa Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage kwamba natamani sana kuanza kujirecord na kuanza kuelezea namna ambavyo tiba zinafanyika, chemotherapy ikoje, mionzi ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kufika huko nilikaa kidogo na familia yangu nikasema, jamani, nataka kufanya hivi. Dada zangu, mama zangu, mke wangu wakasema, we hatari, unajua ukianza kujipost na kujirekodi, and that time sikuwa na muonekano mzuri kama unavyofahamu, ukifanya chemotherapy nywele zinanyonyoka, nyusi zinatoka, sehemu zote zenye nywele zinaondoka. So wakaniambia usijaribu kufanya hicho kitu kwa sababu ukijiposti utapata negative comments huko, inaweza ikafanya ujisikie vibaya, ukapoteza imani, ukapoteza nguvu na matibabu yako yasiende vizuri. Mimi nikasema no, mimi najua nini nachotaka kufanya. I know my mission. Hata kama kuna kwa negative comments zitakuja, mimi nitazipokea. So long as nimeamua kwamba nataka jamii ipate uelewa juu ya saratani, basi nitafanya hivyo. Na kweli nikafanikiwa. Dr. Julius akatoa kibali cha mimi kuweza kujirekodi, nikafanya hivyo, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuaminisha vijana kwamba saratani ukiipata sio mwisho wa maisha. Lakini pia kwa sasa wengi wameacha kuiogopa saratani kama ambavyo ilikuwa inaogopeka kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Sasa hii saratani kitaa inakwenda kutuongezea nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tutazunguka Tanzania nzima kutoa elimu ya saratani. Watu wapate uelewa, watu wasio waoga, watu wafanye uchunguzi mapema, kwa sababu hilo ndio jambo kuu la msingi. Saratani ikigundulika kwenye hatua za awali ni rahisi sana kutibika. Mbali na hayo, kwenye gharama pia za matibabu ninakuwa kidogo, sio gharama za juu. Kwa hiyo mimi hapa nilisimama, inawezekana katika historia zangu nilizokuwa natoa huko nyuma sikuwahi kuambia hii ni exclusive. Kwa level ambayo nilikuwa nimefikia mimi ya saratani ilikuwa imeshakuja mpaka kwenye mapafu. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua mbaya zaidi, na hii ni mara chache sana Mwenyezi Mungu anabariki watu kwenye hatua ambazo tunafikia sisi kupona na kurudi kwenye hali kama hii. Sasa hatutaki wengine wapitie hiyo changamoto, kwa sababu inawezekana pia wewe usiweze kumudu kufika stage 4 huko na kutoka kurudi uraiani kama ambavyo nimerudi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza jamani, watu wafanye uchunguzi mapema. Saratani ikigundulika mapema inatibika. Na labda nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini zote hapa nchini Tanzania kuongea na waumini, kuwashauri kwamba pindi wanapogundulika wamepata shida ya saratani, basi wafanye maombi kwa dhati, maombi ya nguvu, lakini wasiache tiba. Kumekuwa na changamoto ya watu kuwa wanaacha tiba na wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi jamani, hii saratani hospitali ndio wanaijua vizuri, wanajua level uliokuwa nayo, kwa level hii huyu mtu afanyiwe dawa gani, afanyiwe nini. Kwa hiyo jamani, sitakuwa na mengi, nilisema kwamba naomba Mwenyezi Mungu aniongoze nisiongee sana, kwa sababu kuongea ndio kipaji changu. Sasa siwezi kumaliza hotuba hii fupi au elimu hii fupi ambayo naitoa na watu wanatazama Clouds TV sasa hivi inawafikia, Bila kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu. Sisi bwana, hapo nyuma tulikuwa hatuna mashine inaitwa PET CT scan. Ilikuwa tunalazimika kusafiri kwenda nchi ya nje za nchi huko kwenda kuitafuta hiyo mashine, lakini leo hii tunajivunia mama yetu ametuletea mashine iko hapa hapa Ocean Road na ishaanza kufanya kazi. Nadhani hilo swala nitamwachia mkurugenzi mwenyewe mwenye nyumba atatueleza namna gani PET CT scan imeanza kufanya kazi. So kwa makofi mengi, tumpigie makofi mengi Daktari Samia kwa kutuletea mashine ya PET CT scan. Hii mashine kwa ambao hamjui inafanya kazi gani. Mimi sio mtaalamu, lakini sasa hivi nimekuwa daktari wa saratani kitaa kwa sababu nime experience. Kwa kuwa nimekaa hapa nimetibiwa na ninajifunza kila siku namna ambavyo saratani inatibiwa na vitu vingine vingine. Mashine ya PET CT scan inaweza ikagundua saratani katika hatua za awali kabisa. Lakini mbali na hapo inaweza ikagundua kama saratani imesambaa kwa kiwango gani, maeneo gani. Lakini kubwa zaidi, utakapokuwa umemaliza matibabu na ukarudi kwenye PET CT scan, ili ndio itaonyesha na itasema bwana huyu sasa kamaliza saratani tena haipo. Makofi tena nguvu kwa Daktari Samia. Sasa tunasisitiza, hii ya kusisitiza ni muhimu sana. Kama nilivyosema, mimi nikishaona watu zaidi ya wawili kwangu ni fursa kuwapa elimu ya saratani. Jamani, tufanye uchunguzi mapema. Lakini kingine tunasema marufuku kukata tamaa. Mimi sikuombi, yani hilo ni katazo. Yoyote ambaye yuko hapo Ocean Road hivi sasa, kokote kule anakupatia matibabu ya saratani, changamoto tunazijua zipo nyingi wakati unapata matibabu, usikate tamaa, ni marufuku, ni katazo kama makatazo mengine yoyote, onyo. Sawa eh? Tunahitaji masurvivor wengi kama mimi mtaani. Sasa kama unakata tamaa unakujaje mtaani? Utapendezaje kama hivi? Utapigaje mbuno kama hivi? Huwezi.
Mimi hapa naitwa Ana Gwambasa Migila. Ukipenda unaweza kuniita Mama Ana. Nitashukuru sana. Mimi niligundulika na kansa mwaka 2011 mpaka kufikia sasa hivi na miaka 14. Nikatibiwa hapa Ocean Road. Kipindi hicho nilikuwa sina pesa ya aina yoyote na pesa ilikuwa ni ngumu sana. Shahidi ni Dr. Julius Mwaiselage kakaangu, ananifahamu vizuri sana. Nimetibiwa hapa, niliandikiwa 5,900,000. Kipindi hicho hata bima ya afya bado hatujaijua. Niliuza nyumba yangu kwa ajili ya kutibiwa. Ndugu zangu, kansa ni ugonjwa mkubwa sana, lakini ukiwahi kansa inatibika. Namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa na imani kubwa sana kwamba ninapona na nimepona. Niko hapa kwa ajili ya kuambia ndugu zangu, msikate tamaa. Kansa inatibika ukiwahi. Na unapopata matibabu, sikiliza wanachokuambia madaktari. Usiache matibabu, usitoroke kwenye matibabu. Mimi nimeweza kukaa na wenzangu, masurvivor wenzangu kama wanne. Survivor mmoja amekatwa ulimi mara 7, lakini ana kipisi cha ulimi anaongea. Leo hajaweza kufika mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hiyo kazi, kwa sababu ni Mungu ametupa hiyo kazi. Sisi hatutaki wengine wapate shida kama tulizozipitia sisi. Kwa hiyo tumeanzisha NGO inaitwa Okoa Jamii kupitia Saratani, Ojakusa au Save Society Through Cancer. Mimi nikiwa mwenyekiti wa hiyo organization, bado ni changa. Nawaomba sana wagonjwa wenzangu wanaoendelea na matibabu, naombeni sana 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 mjiunge na NHIF, ndio mkombozi wetu, hakuna kitu kingine. NHIF ndio mkombozi wetu atakayetusaidia katika matibabu. Kama mnavyoona matibabu ya saratani ni makubwa, ni bei ya ghali ambayo watu tunashindwa mpaka tunauza majumba. Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa siku ya leo. Ninasimama mbele yenu nikimuona Mungu kama amenitendea mambo makubwa. Wenzangu niliokuwa nao wote wamekufa, mimi nimebaki. Kwani mimi ni nani? Lakini ni neema ya Mungu. Tuna slogan yetu moja katika NGO yetu tunasema kwamba tumeugua mwili, hatujaugua akili.
Naomba tuseme wote, tumeugua mwili, hatujaugua akili.
Tumeugua mwili, hatujaugua akili.
Akili.
Piga na makofi, piga na makofi.
Mwanangu Fredi, Mungu akubariki. Dr. Ubuguyu, Mungu akubariki. Nafikiri unatufahamu sana.